Zaidi katika shida hii siwezi peke yangu, ninakuhitaji Bwana unihudumie. Huwezi ukaenda mbele za Mungu ukiwa mchafu, lazima utubu, lazima ujitakase kwanza, ndipo uende mbele za Mungu. Haleluya! Mungu aliyesema kwamba umuite ndiye yeye atakayekutakasa kwa damu ya mwana wake pekee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Vipofu wawili walimsikia Yesu akipita na makutano katika mji wa Yeriko. Haleluya! Vipofu wawili walimsikia Yesu akipita na makutano katika mji wa Yeriko. Walichokifanya baada ya kusikia, wenyewe walipiga kelele, walipaza sauti zao wakiwa na shida, kwa sababu wamekaa ni muda mrefu, inawezekana ni miaka hata 50, inawezekana tangu wamezaliwa wako vile vile, hawajawahi kuona. Lakini siku ile waliposikia Yesu anapita, waliamua kupaza sauti zao, waliamua kupiga kelele, wakasema haiwezekani, ni lazima na sisi tupokee muujiza wetu. Haiwezekani, kwa nini wenzetu wanaona? Haiwezekani, sisi tukoje mpaka na sisi tuone? Ni lazima tupaze sauti zetu mbele za Mungu. Ikiwa huyu ni Yesu anapita, tena waliuliza kabisa, ni nani huyu anayepita? Ni nani huyu? Ni nani? Mbona kelele ni nyingi? Huyu ni nani anayepita mahali hapa? Watu wakamwambia ya kwamba ni Yesu Mnazareti anapita mahali hapa. Wao vipofu walisema ya kwamba Mwana wa Daudi turehemu, Mwana wa Daudi turehemu, Mwana wa Daudi turehemu. Maana walikuwa wanahitaji msaada mbele za Mungu. Walichoshwa na shida, walichoshwa na mahangaiko, walichoshwa na aibu, walichoshwa na mateso. Kulia kwao wakasema leo lazima kukome. Kuteseka kwao wakasema leo haiwezekani. Sauti tunazo, maana Mungu ametubariki, ametupa sauti, ametupa kinywa, nasi tutapaza sauti zetu, tutamuita huyu Yesu, tutamuita Mwokozi wa Bwana, maana yeye anayepita mahali hapa, yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Habari hizo walikuwa nazo ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi. Waliita, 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 walipaza sauti zao mbele za Bwana, walipaza sauti zao wakasema, ee Mwana wa Daudi, ee Mwana wa Daudi, Yesu turehemu, Yesu turehemu. Maana walijua ya kwamba mlango wa kumfikia huyu Yesu, mlango wa sisi kupona macho yetu, ni lazima tuende mbele za Mungu kwa toba, ni lazima tutubu, ni lazima tutubu, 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 ili kwamba Yesu apate kutuokoa, Yesu apate kutufungua, ni lazima tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tusome katika kitabu cha Mathayo 20. Mathayo sura 20 mstari wa 30 hadi 34.
Kitabu cha Mathayo sura 20 mstari wa 30 hadi 34.
Amina.
Biblia inasema, tazama vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano akawakaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanye nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafunguliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata.
Haleluya, haleluya.